Kati ya story ambayo imechukua headline lakini pia imechukua mtazamo tofauti ni story ambayo imetokea nchini Congo pale DRC. Takriban wafungwa kadhaa wamefariki dunia kwa kuuliwa na jeshi la Congo. Umeona bwana, ambao walichukuliwa kutokea kwenye gereza, lakini pia wakatoka hapo wakapelekwa katika jangwa na kufungwa na pia kufanyika hayo mauaji. Ni miongoni mwa mauaji ambayo yanasikitisha sana sana sana, lakini pia watu baadhi wamekemea vikali na wengi sana wametokea kuhuzunika, lakini pia kilichowahuzunisha zaidi na zaidi ni tukio lenyewe, kutokana na kitu ambacho kilichowauma watu zaidi zaidi na tukio lenyewe pia kwa ujumla ni kutokana na watu ambao pia waliofariki dunia, kwa sababu ni miongoni mwa watu waliofariki dunia ni watoto wadogo sana. Kuna vijana ambao ni taifa la leo, lakini pia ni vijana wadogo sana kukadiriwa umri wao, wengine wanacheza kwenye miaka 18, kuna wengine pia wana 19, 20 na kuendelea, lakini ni watu ambao wadogo sana na wameuliwa kikatili, tunaweza tukasema, kwa sababu wameuliwa pia kwa kupigwa risasi. Umeona, huku wakiwa wamefungwa kamba pamoja wakiwa nyuma ya mti wengine, umeona bwana. Kwa hiyo ni story ambayo kidogo inahuzunisha sana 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 sana. Imetokea pale nchini Congo. Sisi tukiwa kama Kolila Media tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia tuwajalie wengi sana kule nchini Congo yasitokee matukio mengine kama haya. Mimi naitwa Pino Rhymes, ripota wako wa hii story.